WAY TV, sisi ni njia.
Tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, haina shida.
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi imepoa.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Miso hapo amesema kwamba wachezaji watakula Dimbe.
Dimbe dimbe dimbe.
Yeah.
Hebu tutolee ufafanuzi, dimbe ni nini?
Dimbe ni nini bana?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao unaofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina leo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua natingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Naenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa.
Asante sana.
Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Imekwisha eh? Imekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Bana umelizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu hivyo hivyo.
Nilinde eh?
Eh.
Kweli.
Upo tayari kwa dimbe?
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, haina shida.
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi imepoa. Na tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Owe. Ah, mpaka nijifunze kwanza.
WAY TV, sisi ni njia.